Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ametoa taarifa hii leo na kueleza kuwa jeshi hilo mkoani humo linachunguza tukio la mauaji ya Christina Nimrodi Nindi mwenye umri wa miaka 56, Mngoni na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo na mkazi wa kitongoji cha Bwanawanu kijiji cha Ugwachanya kata ya Mseke tarafa ya Mlolo ambaye alifariki dunia Novemba 12 mwaka 2024 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga baada ya kushambuliwa na kupigwa risasi kifuani pamoja na kupigwa na kitu kizito kichwani na watu wasiofahamika. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alivamiwa na vijana watatu wasiofahamika katika nyumba anayoishi na binti zake wawili. Pia watu hao walimshambulia binti mmoja wa marehemu na kumuumiza usoni pamoja na jirani yake ambaye yeye ameumizwa eneo la ubavu wa kushoto kwa kupigwa na kitu butu alipokwenda kutoa msaada baada ya kusikia kelele kutoka kwa binti wa marehemu. Kwa mujibu wa kamanda Alani Bukumbi, amesema baada ya kufanya shambulio hilo watu hao walitoroka na hawakuchukua chochote, na jeshi hilo linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hilo na juhudi zinaendelea kuhakikisha watuhumiwa wanapatikana ili wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Aidha, imetoa wito kwa mtu yoyote mwenye taarifa zenye kuweza kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu hao wasisite kuziwasilisha ili zifanyiwe kazi. Kufuatia tukio hilo, Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wa halmashauri kuu CCM Taifa, itikadi na uenezi Amos Makalla ametoa taarifa kwa umma na kueleza Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa ya kifo cha katibu wa CCM wilaya ya Kilolo mkoani Iringa Bi Christina Kibiki aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Marehemu alikuwa anajiandaa kuhudhuria semina elekezi ya makatibu mjini Dodoma hapo kesho. Chama cha Mapinduzi kinatoa pole kwa familia, ndugu, viongozi na wanachama wa CCM mkoa wa Iringa kufuatia kifo cha ghafla cha kikatili. Tunawaomba wanachama wetu wawe watulivu wakati vyombo vya dola vikifuatilia na kuchunguza tukio hili ili wahusika waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria. Ni taarifa hiyo ya kuhusu tukio la kuuawa kwa Bi Christina Kibiki aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Tutatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki.